Sasa wakati tumerudi, nikaenda mimi peke yangu kupeleka taarifa zake kamili ofisini, ofisi ya Amari kule. Baada ya kumaliza ile ziara nikafanya matembezi tu kule kule. Nikaona sehemu moja palikuwa na watu wengi wamezunguka na wako wanaimba. Nikauliza pale vipi? Akasema bwana, pale ndo alipo mzee.
Mzee kwa maana nani?
Yaani Mungu, yani Kiswahili lugha rahisi tu inatumika mzee, kwa sababu siwezi kumuita Mungu, maana wakati ule nilikuwa nikimuita Mungu. Siwezi nikamuita Mungu, ndio maana natumia Kiswahili mzee. Kwa hiyo pale ndipo alipo Mungu. Mungu huyu aliyekuwa wakimjua wao. Unaona? Na mimi nilikuwa nikimwabudu wakati ule. Kwa hiyo nilipofika pale nilitulia, nikauliza swali la pili. Sasa mbona pale wapo watu wengi na ninaona kuna watu wengine ambao wana miili kama huu wa kwangu, wale vipi? Mimi sasa nikafika pale nikaangalia kinachoendelea pale kitu gani, au nikamuona Mungu tukasalimiana. Akasema kwenda pale inawezekana, lakini kufika pale mpaka uukane ubinadamu. Nikauliza, nitakapoukana ubinadamu ni madhara yapi labda au nikiukana ubinadamu nitakuwaje? Akasema ukiukana ubinadamu huwezi ukarudi duniani tena. Huwezi kurudi duniani, utaishi huku na utafanya shughuli za huku. Kwa hiyo utakuwa unatumwa duniani labda kutengeneza ajali, ima kumchukua mtu na kumrudisha huku kuzimu. Unaona, ndivyo inavyokuwa. Lakini kama hujaukana ubinadamu, una uwezo wa kwenda kuzimu na ukarudi. Ni sawa na Mkristo kusema pengine kwamba alikuwa kwenye maombi akaona mbingu zinafunguka. Si kwamba labda zikifunguka akafika kule akatembea mbinguni akaona vitu vya mbinguni kwamba sasa ndio hatarudi tena duniani. Atayaona ya mbinguni na atarudi, atakuwepo tena duniani.
Sawa, lakini pia ulikuwa unazungumzia kwamba kuna swala la mionzi ambayo ulikuwa unaitumia kuitoa. Hiyo mionzi hasa ni nini hiki?
Mionzi ile ni macho ya jini aliyokuwa amefungwa kwenye ile shanga. Kwa hiyo ninapomfikinya ile shanga nilikuwa namaanisha kama kumshitua, kumwambia niko kazini. Kwa hiyo anapokuwa yuko kazini na kifunga mikono yangu kifuani hivi, na kuwa nishamwambia yule jini niko kazini. Kwa hiyo yule anayenitazama ndiyo ninayemhitaji. Kwa hiyo yule jini anapiga mionzi ya sumu kwenye macho yake yule, alafu sumu inamuingia yule mtu. Tulikwenda na marafiki zangu, nilikuwa na marafiki watatu na mimi nikiwemo hesabu ya 4, ambapo tulikuwa tunakwenda tunashindwa tunarudi kwa sababu ya imani, wa kuwa na imani ambayo ni thabiti, ambao unamfuatilia mtu anakufungia mlango wa kupita, unakosa na unaweka vishawishi vingi vya kumfanya aasi, inashindikana. Kwa hiyo kwa ikishindikana tunarudi, tunatoa taarifa kwamba huyu mtu hawezekani, labda tuongezeni nguvu ya kumshinda zaidi. Kwa sababu ya imani yake anakuwa ameokoka kweli kweli, hana michanganyo. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kikitokea kwenye warokole, kuna mtu anaweza kaomba maombi alafu akahitaji apokee majibu kwa wakati mfupi, na wengi hapo ndipo tunakuwa tukiwanasia. Anapoomba maombi ayapokee kwa muda mfupi, sisi tulikuwa tunaangalia kwenye akiba kile kipimo cha kwamba siri ya nafsi. Kipimo cha siri ya nafsi kinaangalia ya kujaao moyoni mwako, umeweka akiba gani, una ratiba ya vitu gani moyoni mwako. Unaona, tunapobaini kwamba labda umeweka swala la uchumi au swala la uzazi labda unaleta shida au swala la vitu vingine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kusitisha ule mpango wako, kuwekea uzito na ugumu usifanikiwe, halafu tunakwenda kujiandaa kukufungulia upite kwenye mlango wa dharura ambao sio wa Mungu, upite kwenye mlango mwingine ili tukunase huku, na ukishaingia kule basi huwezi ukaja na nguvu ya Mungu wakati umeingia kwenye mkono ambao sio wa Mungu. Labda utakuja ukiwa umeshuka tayari. Kwa hiyo vile vitu utavipokea na utajisikia kufurahia sana kuvipokea, na vile vile utaanza kuviabudu vyenyewe, maana vitaanza kukushawishi. Utakuwa busy sana na uchumi, na utakapokuwa busy sana na uchumi kuna vitu vitakuwa vinapungua vya ibada na vitu vingine na nini, na kukuongezea ugumu wa utoaji. Tunafanya kitu ambacho kinakupa kila dakika kukaa na hesabu iliyo timilifu ambayo hakuna vya ziada vya kuona pengine hivi ni vya ziada. Unaona, labda ukipata fedha unakwenda unapata kiasi fulani, halafu ni hesabu yenye kufunga. Kwa hiyo hata mtu akilia shida au akawa labda kanisani wametangaza labda kuna mchango, kuna vitu vingine, wewe unabaki unajiuliza ni jinsi gani nifanye nifungue ile hesabu, nikifungua ile hesabu kitu fulani kwa sikifikii tena. Unaona, unakuwa unawaza mambo makubwa ambayo yako juu ya uwezo wako kila itwapo leo. Kwa hiyo ukipanda level ile unataka tena ufike tena sehemu fulani, na unapewa pesa inayolingana na kile ulichokihitaji.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unapotea upande wa pili, unaingia upande wa mali. Kwa hiyo utabaki na mali, wokovu unaisha. Shinikizo la kwa sio lazima nijibiwe leo. Unaweza kusema lazima nijibiwe leo. Mungu asipokupa leo, mshetani atakupa kile ulichokiomba wewe.
Kile kile.
Kile kile ulichokuwa umekiomba, ila kitakuja kwa sura nyingine tofauti na vile ulivyokitaka. Kitakuwa kinakushawishi kukutoa kwenye uwepo wa Mungu kukuweka kwenye uwepo wa kishetani. Inawezekana ukapewa kopi ya kitu. Mfano wakati mimi naingia kule, kuna watu fulani siwezi nikawataja kama jina, nilikutana nao kule nikawaona, na nikanipomuuliza fundi wangu akaniambia unachokiona huku kiache huku. Unaona? Kwa hiyo tangu natoka kule sikuwahi kufika hatua namtamkia mtu. Na mwaka 2016 alitokea mhubiri Kasulu hii hii aliyekuwa anahubiri kwenye kanisa fulani, siwezi nikalitamka, aliyekuwa anatumia nguvu hiyo. Nilipofika pale akanyosha mkono anatamka kwamba naona sijui nini hapa. Nilipoona ule mkono alipounyosha juu, nikaiona chata ya kule. Nilipoiona chata nikasimama, nikamkazia macho, nikamtazama, na aliponitazama huwa kuna ishara zinazo kwenye kipaji cha uso na cha kwake kuna mvutano fulani, na taiona ile mionzi. Kwa hiyo alivyonitazama aliwatuma watu waje wanichukue kule waniweke huko madhabahuni. Kwa hiyo wakaja kawatuma watu wakaja wakanichukua, nikaenda nikakaa na mimi na viongozi na mke wangu, tukachukuliwa tukaenda kukaa madhabahuni. Wakati namaliza ile ibada, nilienda nikaigamia gari yake aliyokuwa anataka kuingia, kaigamia kwenye mlango. Akaja walivyoniambia, watu vipi kulikoni, tupishe basi mtu atufungie mlango tunashindwa kutumia gari. Nikamwambia hapana, wewe huwezi ukaniambia nitoke, unaniambia nitoke kama nani? Yupo anayestahili kuniambia nitoke, sio wewe. Ndipo aliponitazama akakuta ni mimi, akaja akaniambia, akanipa salamu yangu, alinisalimia kwa kutumia ishara za vidole gumba, na mimi nikamuitikia. Aliponifanyia zile ishara nilipomuitikia, nikampisha kwenye mlango. Akawaagiza wale watu, mpeni namba yangu ya simu. Wakanipa namba yake. Usiku saa 8, nilikuwa na imani hii saa 8 saa 9 atakuwa yuko peke yake, hayuko na watu wanaomzunguka pale. Nikampigia simu. Kaambia unaongea na yule kaka uliyekutana naye mkutanoni tuliyesalimiana. Nikamtamkia maneno ya niseme ya kikwetu kule tulikuwa tunatumia, unaona. Akanielewa, akaniambia hey kaka, unasemaje? Nilikuona ulitoa ishara ya mahitaji, ulikuwa unasemaje? Nikaambia kwa sasa nimeona vitu vilivyofanya pale mkutanoni na vihitaji na mimi. Akaniambia kwa daraja ulilonalo hujafikia kuwa na nguvu ya namna hiyo, bado uko chini. Ingia mlango fulani utapata nguvu hiyo. Nikaambia ucho umeongea wewe niingie kwenye mlango ule sawa, lakini kuna kitu nimekuona unaweka kwenye mkono nikiwa niko njiani nakuja, nahitaji na mimi unipe niweke kwenye mkono. Akasema hayo ni mafuta yanauzwa, ni mafuta yanauzwa. Nikamwambia nayahitaji, yanapatikana wapi? Akaniambia yanapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam. Akanipa namba zao za wale wanaouza. Nikamwambia asante kwa kuwa umenipa namba hizo, lakini sitohitaji nizitumie namba hizo. Mimi nahitaji nikutumie wewe, nitakutumia hela kwenye simu yako, utanunua, halafu utatuma kwenye mabasi, nitapokea Kigoma mimi. Akasema basi hamna shaka. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nikapata pesa, aliniambia 300,000, nikatuma kwenye pesa, kwenye simu yake zile pesa, akatoa, akaenda akanunulia, akatuma kwenye Adventure, nikapokea Kigoma. Nikaa natumia yale mafuta, yeye alikuwa anapaka kwenye kiganja hapa katikati ya sigina. Kwa hiyo akinyosha au akimgusa mtu, basi yale mapepo yanafyata mkia anaondoka. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa natumia kwenye nia ya uganga, sio nani, nilikuwa napaka kwenye kucha hizi. Ndimo nilikuwa nikizipaka. Usiku ule wa Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, walitokea majini wakiniambia, ukweli umeikimbia imani ambayo ingekufanya uwe tajiri na kuonekana katika uso wa dunia kwamba wewe ni jabali, lakini sasa umeingia katika hali ya kufukalika. Nilipomtazama yule jini, alikuwa anawaka moto, unawaka kwa fujo sana mdomoni mwake, halafu anavilingisha jiwe kama rangi ya kijani ya kung'aa sana.
Wakashikamana wawili, wengine wawili wakashikamana, wakaacha gepo pale katikati. Walipoacha gepo pale katikati, nikaiona nyumba kwa mbali niliyokuwa nimepewa ramani kwamba utajenga ramani hiyo, kwa sababu nilikuwa nishapata na ardhi hapa Kasulu ninayo, lakini ile nyumba nikaivyoionyeshwa, kaambia hiyo nyumba umeiona, iangalie vizuri, ione kwa mara ya mwisho, utakutana nayo tena. Na baada ya hapo kunionyesha ile nyumba, ukanionyesha nyumba ya uganga ambayo itakiwa ijengwe kwenye kiwanja hicho, mara nilipokuwa nimeonyeshwa pa kuijenga. Nikaionyeshwa tena ile nyumba na ikajifungua, nikayaona yale mawe yaliyokuwa yanavingira kwenye jiwe, kwenye mdomo wa yule jini, yamo mengi mengi sana kwenye ile nyumba ya uganga.
Kipande ushuhuda ueleweke. Ubarikiwe sana, uwe na siku njema unapoenda kuchangia. Asante.